Jumapili njema mtazamaji wa TBC1 popote pale unapotuangalia, na karibu katika taarifa habari ambayo imekusanyia habari za kitaifa, kimataifa, bila kusahau michezo na burudani. Tunaanza na habari za kitaifa. Mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi amewasimamisha kazi baadhi ya maafisa wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda akiwemo mkurugenzi wa halmashauri hiyo kufuatia ukiukwaji wa sheria ya manunuzi ya gari la kubebea taka ambapo jumla milioni 92 zimetolewa kwa manunuzi hewa. Dr. Msengi amesema kamati ya ulinzi na usalama imejiridhisha na tuhuma hizo na kuwataka wote waliohusika kupisha uchunguzi ikiwa pamoja na urejeshaji wa fedha hizo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Kamati hiyo ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi anasema
Mkuu wa mkoa na kamati yangu ya ulinzi tumeamua kwamba yupo kwanza aliyesaini moja kwa moja ambaye alikuwa ni kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda, itabidi akae pembeni. Lakini kwa kuwa kaimu au anayesaini kwa niaba ya mkurugenzi huwa anapata idhini kutoka kwa mkurugenzi, kwa hiyo mkurugenzi naye anahusika moja kwa moja, kwa hiyo naye akae pembeni ili uchunguzi uweze kuendelea. Halafu kuna afisa manunuzi Bwana Kakulima naye akae pembeni, aliyekuwa afisa mipango naye akae pembeni, aliyekuwa mweka hazina wa manispaa naye akae pembeni, lakini vile vile kuna mhasibu wa manispaa naye akae pembeni. Lakini wapo na wengine ambao walihusika kwenye kamati za uchambuzi wa zabuni ambao majina yao yatapatikana baadaye, nao wakae pembeni ili uchunguzi huu ukamilike 100%. Lakini wakati huo wakiwa pembeni hawaruhusiwi kutoka nje ya Mpanda. Sasa utaratibu huo ataufanya rasmi na mwana RPC kuonekana jinsi gani watashughulikia jambo hili, wawepo ili waweze kutoa ushirikiano katika uchunguzi huu.
Pia hapa anatoa onyo kwa watumishi wengine.
Watumishi wote mkoani Katavi, yoyote yule aliyezoea kufanya shughuli za ubadhirifu na ufisadi kwenye mali ya umma, basi ajue mwisho wake umefika na hatua kali zitachukuliwa. Na ndio maana hapo hapo nimemwagiza rasi na kupitia kamati yetu ya ulinzi kwamba kuna ule mradi wa umwagiliaji wa eneo la Mwamkulu nao haueleweki vizuri. Kwa hiyo nao nimemwagiza rasi aunde timu ya wataalamu.
Sulemani Lukanga ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa, anasema tayari kama mamlaka walishachukua hatua. Ikabainika kwamba baadhi yenu hamkuhusika mkarudishwa, nini hatua sasa ambayo nyinyi mtafanya licha ya maagizo haya?
Unajua maagizo yanayotolewa lazima yazingatie sheria, kanuni na taratibu, kwa sababu watu tupo kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo unapokuwa upo kwa kuhudumia wananchi, kwa maana yake ni kwamba lazima oda. Mimi ninavyoielewa maagizo aliyotoa mkuu wa mkoa sio kwamba hapo hapo yanafanywa kazi kama usiku kucha. Yeye ametoa mwongozo. Mwongozo mimi kama mkuu wao wa utumishi ni ufanyie kazi, alafu tutampa taarifa kanuni, sheria na taratibu zikoje ili kuweza kumchukulia mtu hatua za kinidhamu. Lakini hii inakwenda sambamba kama nilivyosema kwamba tayari hawa watu kila mmoja alishaitwa na vyombo hivi vya dola kuhojiwa, polisi na TAKUKURU.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.